Kuna watu wameokoka lakini wana hawaishi vizuri, au wana furaha au wana amani. Mpendwa, inadhihirisha kwamba kuna makosa mengi sana katika maisha yao. Ni kwamba rekebisha, mwambie Baba, ni wapi? Ni kwamba ni wapi ambapo ni kwamba mimi nimeenda visivyo, ni kwamba ili urejeshewe. Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 4 mpaka 9 inasema hivi, ni kwamba furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Furahia siku zote katika Bwana, tena nasema furahini. Kwa hivyo ni kwamba Bwana anasema kwamba hata kama mambo yote ni magumu, hata kama hali zote zimekuwa ngumu, lakini furaha isitoke ndani yenu. Alafu anasema kwamba upole wenu ujulikane na kila mtu, manake Bwana yeye waja. Kwa hivyo ni kwamba wewe uwe mpole, kunyenyekea, upole wako ujulikane na kila mtu. Alafu anasema kwamba usijisumbue na jambo lolote, usijisumbue na jambo lolote. Unajua katika ulimwengu watu wanajisumbua sana, lakini anasema kwamba usijisumbue na jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kusali, kuomba na kushukuru, haja zetu zijulikane mbele za Bwana. Alafu anasema kwamba amani ipitayo akili zote za wanadamu, ni kwamba Mungu atatupa amani inayopita akili zote za wanadamu, ili ya kwamba ikaweze kuhifadhi nafsi zetu katika Kristo Yesu. Ili